Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Nillan. Tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Nillan, anatimiza miaka 7. Unaona bwana, na kupitia akaunti ya Instagram ya Zaz Boss Red, lakini pia Instagram ya Nillan pote pameweza kupostiwa picha za Nillan, lakini pia leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Shakibu, kwa hiyo wote wanasherehekea pamoja, au sio? Shakibu alizaliwa nadhani ilikuwa juzi usiku wa kuamkia jana. Nillan amezaliwa jana usiku wa kuamkia leo, au sio? Kwa hiyo mambo ni mazuri kwao. Lakini sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza bwana, Diamond Platnumz bwana bado hajamposti Nillan kumuwish happy birthday. Bado hajamposti Nillan kumuwish happy birthday. Na hii hapa hivi watu wengi sana waliweza kuizungumzia kwenye posti ambayo aliposti Nillan kwenye akaunti yake Instagram. Watu wakasema kwamba Diamond Platnumz bwana anaweza asimposti Nillan ili kutafuta kiki. Kama huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz hajambo, na vile alivyosikia kuwa Harmonize anataka kutoa wimbo kesho, basi hata muishi mtoto wake kabisa ili atengeneze kiki, watu wamfuatilie yeye na sio Harmonize. Akaja akasema pia kwamba mbona Harmonize alishatoa album siku nyingi tu, kwamba mbona Harmonize alitoa album siku ya birthday ya Zuchu, anasema au kunyanye kukwa kinya bata kaarisha. So watu waliongea hilo kwamba bwana Diamond Platnumz inawezekana au anaweza asiposti ili kutengeneza attention, lakini bwana mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza Diamond Platnumz hajaposti. Lakini pia nikukumbushe tu kuwa hata kwa Tiffah pia Diamond Platnumz pia hakuweza kuposti. Unaona bwana, hata kwa Tiffah hakuweza kuposti na aliposti tu NJ kwa sababu NJ alikuwepo hapa Tanzania na Diamond Platnumz pia ana share birthday na NJ. Kwa hiyo manake anajiposti yeye, anamposti pia na mtoto. Lakini Tiffah, Nillan wote mpaka sasa hivi wamelamba lolo kwa Diamond Platnumz hawajapostiwa kwa babao. Na wenda ndo vile ambavyo labda alizungumza kwamba bwana anataka kuifanya akaunti yake kuwa ya kibiashara zaidi na sio ya kifamilia. Kwa hiyo yale mambo yake binafsi hatakuwa anayaposti kwenye mitandao. Lenda anataka kuifanya hivyo, lakini ndo hivyo posti ambayo aliposti kumuishi birthday mtoto wake ni ya NJ2. Nataka nipitisha hapa kwa watu kwenye comment mbili tatu tuweze kuona kwa Nillan pia watu walimuishi walivyomuishi Nillan baada ya Zaz Boss Red kuwa ameposti picha ya Nillan kwenye akaunti ya Instagram ya Nillan. Kama huyu hapa alisema watoto wa Diamond Platnumz hawajifichi hata kidogo. Watoto wa Diamond Platnumz hawajifichi hata kidogo. Huyu akaja akasema pia kwamba wow. Sio kijana tena, sio mtoto tena. Anasema nimekutazama ukikua step by step na kupenda mno na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, maisha marefu na kila kitu. Tunakuombea sana uweze kukua katika upendo na ndani ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu akuongoze katika njia zako, azifanye ziwe zenye baraka, upendo na furaha. Anasema kwamba ukawe kichwa na sio mkia. Happy birthday to you Nillan. Aise, kuna comment ambazo unaweza ukaziona ukazisoma ukaona huyo mtu bwana ni ameandika kutoka moyoni kabisa. Anamwombea mtu baraka, anamwombea mtu amani, anamwombea mtu heri, anamwombea mtu mafanikio, anamwambia ukawe kichwa na sio mkia. Nillan asivi sio mtoto tena, ukue katika mikono na ukue katika njia zimpendeza Mungu jamani, ukue katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema Diamond Platnumz hajambo. Anasema kwamba na vile alivyosikia kwamba Harmonize anataka kutoa wimbo wake kesho, basi atamuishi mtoto wake kabisa ili atengeneze kiki, watu wamfuatilie yeye na sio Harmonize. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Harmonize ana shida gani? Mbona anamwamini Mungu aliye hai? Anasema riziki anatoa Mola na hawezi zuia mtu. Yakaja akasema mbona na Harmonize alitoa album siku ya birthday ya Zuchu au kunya anye kuku akinya bata karisha. Yakaja akasema kwamba happy birthday Nillan, Mungu azidi kukupa baraka tele. Yakaja akasema happy birthday from Sarantha and NJ. Yakaja akasema happy birthday Prince, happy birthday boy. Yakaja akasema happy birthday husband. Anasema Mungu akupe maisha marefu yenye baraka, kupenda mno. Huyu akaja akasema anajiita huyo ni icon the world boss. Ndo anasema yeye ni mke halali wa Shakibu, mke halali wa Nillan. Yakaja akasema wow baba, anasema you are so handsome, happy birthday Prince. Yakaja akasema wa December kama mimi, happy birthday Nillan, long life. Happy birthday Nillan, una mapigo kama ya Prophet Lovy. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday baba, happy birthday Nillan, many more blessed years to come. Happy birthday Prince Nillan, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupatia baraka tele inshallah. Nasema kwamba nakutakia afya njema. Huyo mwingine pia akaja akasema happy birthday my Nillan, maisha marefu. Happy birthday ni long life baba. Happy birthday baby boy. Happy birthday kwamba more blessing Nyambichwa. Okay.